Kaa karibu na watu unaowapenda, fuatilia maendeleo yao, uweze ukajua nani anapitia kitu gani kwa wakati gani. Trust me, dunia ina watu wengi ambao wana matatizo ambayo yamejificha kwenye tabasamu lao, yamejificha kwenye ukarimu wao ambao wanawafanyia watu, lakini trust me, watu wana matatizo makubwa sana sana sana. So unapopata nafasi ya kumjulia mtu hali, unapopata nafasi ya kumpa mtu moyo kwenye chochote anachokipitia, fanya hivyo, kwa sababu huwezi ukajua umempa healing kwa namna gani, yani umemponya kwa namna gani, umempa muda kwenye process yake ya kupona kwa namna gani. Ndugu yangu, mambo ni magumu sana out there, mambo ni magumu sana sana sana. Sasa story ambayo inasambaa leo mtandaoni ni kwamba familia ya mwigizaji Bruce Willis imetangaza kuwa mwigizaji huyo ana shida ya akili inayoitwa frontotemporal dementia. Yani hii frontotemporal dementia ili ni kundi la matatizo yanayosababishwa na upotezaji wa seli za neva katika sehemu za mbele za ubongo, sehemu zilizo nyuma ya paji la uso wako au sehemu za nyuma ya masikio yako. So zinakuwa zimesababishwa hivyo. Ili tatizo analo sasa mzee Bruce Willis. Mzee Bruce Willis yeye amefanya movie nyingi sana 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 sana, trust me. Yani huyu ni mzee, kwanza ni one of my favorite actor. Yani kuna movie yake inaitwa Death Wish, bonge moja la movie ambayo mimi naipendaga sana. Mzee ameigiza kitu fulani kikubwa sana mle, sijui amemuulia familia yake afu akaanza kuwatafuta wale ambao wameua familia yake. Yani ni moja kati ya waigizaji wakubwa sana nchini Marekani ambao washafanya kazi nyingi sana alafu wamekaa muda mrefu sana kwenye game ya uigizaji. Alishafanya movie nyingi sana zile Die Hard, alishafanya kazi na watu wengi sana. Yani nikisema nitaje movie zake tutakesha hapo. Kuna The Kid, kuna Red, kuna Blind Date, kuna yani zipo nyingi, Setup, kuna yani zipo nyingi sana. So huyu ni mtu ambaye tayari ana uwezo mkubwa sana wa kifedha, naweza nikasema hivyo, anajiweza. Lakini ndo hivyo, ili tatizo limemkuta. Wakati wewe unasema yule ana kila kitu bana, utamcheki hata una labda unataka kitu fulani. No, wacheki watu wako rafiki yangu. Watu wanapitia mambo makubwa sana ambayo hawamuoni mtu wa kumwambia. Kwa hiyo ukijitokeza wewe unaonyesha kwamba uko tayari kuyapokea, unakuwa umemsaidia mtu. Yani trust me. Anyways, aliyetoa taarifa hii ni mtu wa ndani kabisa. Sasa katika taarifa ambayo imetolewa na familia ni kwamba huyu Bruce Willis yana umri wa miaka 67. Taarifa hiyo ilisema kwamba ingawa habari ni ya uchungu, ila ni ahueni kuitoa kuliko kuikaa nayo. Yani ni bora iwe wazi kuliko waendelee kuficha kwamba mzee ana hilo tatizo la akili. Lakini pia kwenye taarifa hao walisema leo hakuna matibabu ya ugonjwa huo, yani ugonjwa hautibiki. Too bad, very. Ukweli ambao tunatumai unaweza kubadilika katika miaka ijayo kadri hali ya Bruce inavyoendelea. Daima Bruce aliamini katika kutumia sauti yake duniani kusaidia wengine na kuongeza ufahamu kuhusu masuala muhimu hadharani na faragha. Huyu mzee, Jesus Christ, he was free-minded. Yani wakati yuko kwenye akili yake ya kawaida alikuwa free-minded. Mimi nimemfollow Instagram actually, na ni mtu ambaye anatumia sana TikTok pia. Na clip zake za TikTok pia huwa ana share kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yani ni mtu fulani ukimuona alikuwa anaishi tu maisha yake, yani alikuwa anaishi maisha yake, anaposti vitu vyake na nini. Yani alikuwa hivyo, lakini you never know mtu anapitia kitu gani. Yani ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa hivi huwezi ukasema kama ni huyu tunayemzungumzia, kwa sababu yani alikuwa na maisha yake mengine kabisa ambayo ana enjoy. Ukurasa wake wa Instagram anatumia jina la Double D Bruce. Double D Bruce. Sasa hapa nikiangalia kwenye ukurasa wake naona picha ya mwisho imepostiwa siku 3 zilizopita. Yes, na huu utaratibu upo. Hata tu paka account yake ukipita utaona iko active. Ni kwamba kuna watu wanakuaga wana take care hicho kitu. Lakini pia picha yake ambayo ameiposti, alichokiandika, caption yake imeandikwa mwangaza unaotoa huwaudhi wale walio gizani, wanaoishi gizani. Yani kwamba the more you shine, the more you let them hate you, kwa sababu wako gizani, hawaoni kile ambacho wewe unakiona. So taarifa mpya ni hiyo, ni kwamba mzee wetu ndio hivyo amepata matatizo ya akili, lakini ni ugonjwa ambao hauna dawa sasa hivi. Lakini familia yenyewe inasema tunaamini huko tunakoenda Dawa itapatikana wakati hali yake ndo inaendelea hivyo hivyo kujisikilizia. So tumuombee ndugu yetu, lakini pia tuwacheki watu wetu. Jamani, watu wanapitia mambo makubwa, usifanye mtu akafa peke yake. Yani hata akifa at least uwe umechangia kumencourage kuendelea kuishi. So mtu anakuja kugundulika alikufa kwa sababu alikuwa peke yake. I say, hii ni mbaya sana. Wacheki watu wako, wacheki hata kama umpendi, just take care a little bit, you understand? Bye.